Sasa mke wangu, mimi natoka. Shika hii pesa. Sasa shika hii pesa. Tufanya maswala ya biriani baadaye.
Astakafiri. Yaani hii pesa ndo wanipa shilingi 50 nifanyeje mimi? Hii shilingi 50 yako nifanye nini?
Mke wangu, wewe unajua mtume mguu wa kutoka aliuombea, eh? Mbona tuko nitilie nuks na unajua hiki ni kipindi cha kupiga sera bwana. Alafu usiku tumelala wote hapa. Hiyo pesa nitakuwa nimepata wapi?
Yaani mume wangu ajua wazi vitu vilipanda. Sukari ilipanda, unga ulipanda, uto ulipanda, kasoro chumvi tu, alafu nipa shilingi 50. Nifanye nini shilingi 50? Hii 50 yako utachukua urudi nayo uende nayo huko huko.
Ndiyo maana nataka munichague mimi kama kiongozi wa hii Kwale. Na mkinichagua gavana, kila kitu kitashuka. Kuanzia sukari, chumvi, sabuni, mpaka mgoka wenyewe nitaushukisha.
Mume wangu, yaani hivyo utakuwa niambie, hii Kwale county yote inkosa kiongozi, kiongozi awe wewe. Wacha nikupe mawazo. Nenda ukatafute kazi ya kufanya ufanye. Nenda timboni ukachimbe mawe na wanaume wenzio. Maana hii kura yangu hutaipata. Wacha mimi tu, hata wanakijiji wako hawatakupa kura yoyote.
Unambaze?
Umenisikia?
Kwa hivyo wewe unitilii kura mi bwana hapa.
Sikupi kura. Hey, kumbe unijui.
Nipatie pesa yangu.
Sikupi pesa na kura upati.
Jibu nkakubumula kura yo kutakinayo na kutakunipa pesa yangu.
Pesa sikupi.
Nipe pesa yangu.
Sikupi pesa.
Yaani nikuvishe, nikulishe, eh? Alafu kura yako pia kumtilia bwana wako atakao katilie sijui mboga safi, sijui achani, sijui lung'anzi. Na nakwambia hii leo utaenda kulala huko.
Nitaenda.
Nakwambia nipe pesa, bila hivyo panaanguka vita vya Russia na Ukraine hapa.
Sikupi. Sikupi. Nimeambia sikupi pesa.
Nikaamba nipa pesa yangu.
Eh, nimekwambia sikupi.
Kuna nini leo?
Sikupi.
Shout. We Chris. We. Mtoto wengine. We, hii bakora nitafuta kule nyumbani kumbe uko nayo wewe. Ampatie. We mbona wewe na yule mama yako kidogo akili zenu kwa mafia. Hebu lete. Naona wewe umetumwa na yule mama yako. Alafu saa hizi nyimbo ni Bichwa. Gavana ni mimi wa hii Kwale. Sawa, ukikutana na watoto wenzako waambie Bichwa, Bichwa, babangu Bichwa ni gavana, sawa? Umenielewa? Bichwa.
Bichwa mende.
Bichwa mende. Naona wewe umetumwa si kidogo.
Ah, Mheshimiwa Bichwa.
Sema Alwatan Bichwa.
Alwatan Bichwa.
Ah, nimpate huu gavana bwana.
Niambie bwana.
Ah, mimi nashukuru bwana ofu zako.
Sasa mheshimiwa, hivi unavyoniona, huu mguu ulikuwa mpaka kwako. Si unaelewa mimi na tatizo. Na tatizo langu mkuu ni ile harusi yangu. Ile nikakwambia sijui kama umefikia wapi ya.
Ulisema uhitaji nini na nini?
Mheshimiwa, mimi kwa nahitaji mchele kilo 200 ule wa Fatma ule. Alafu na sukari kilo 25 na unga wa sima bandali 4 na za ngano 6. Alafu na ng'ombe mmoja. Alafu tunaelewa kuna mahari 50,000. Sasa mimi katika 50,000 na shilingi 5,000 tu. Sasa ukiniongezea 45,000 itakuwa sio mbaya mheshimiwa.
Wewe bwana una kura ngapi?
Mheshimiwa, na kura moja tu mimi.
Yaani wafikiria kikura chako kimoja weza nifanya mimi nikanunua vitu vyote hivyo ambavyo nimevitaja. Sikiliza bwana Chadi, si majirani eh? Nimekuruhusu hicho kikura chako kimoja, katilie yule ambaye unahitaji awe mgavana wako. Kama mboga safi, ni achani, nlunganzi, katilie bwana.
Lakini mheshimiwa,
Hakuna cha lakini bwana, kikura kimoja yani uitishe vitu vyote hivyo.
sikilize mheshimiwa.
Mimi mwenyewe nilikuwa sina haja ya kupiga wewe kura. Mimi na watu wangu bana eh. Nilikuwa nikivutia waya boga safi tayari naletewa. Nikivutia waya chani tunaletewa. Itakuwa wewe mwenyewe una lolote wewe. Sikupigii mwanzo wewe.
Ah, nyinyi ndio wale wanafiki nyinyi, tushawajua. Mimi mwenyewe sina haja na kikura chako.
Utaniambia upati mwaka huu mwenyewe upati kura wewe.
Wasemaje?
Upati. Oh!